Wapendwa, hakuna kitu kibaya hapa duniani kama kumwaibisha mtu. Lakini pia hakuna kitu kibaya hapa duniani kama kuisubiri kwa hamu aibu ya mtu. Kuna watu wanasubiri aibu za watu. Na mimi nilishazungumza hapa the power of best wishes. Na kuna watu ambao wangependa kuona aibu, na si tu kuiona, lakini pia kuitengeneza aibu. Na watu watengenezaji wa aibu. Utakuwa ni mtu mnyonge kiasi gani ikiwa wengine tunasubiri mwakani tunaingia darasa la kwanza, wengine wanaingia darasa la pili, wengine wanaenda darasa la saba, wengine wanaenda form 6, wengine wanamaliza vyuo vikuu, wengine wanakamilisha masters program, wengine wanastaafu, wengine wanaenda kwenye position, wengine wanachukua jimbo wanakuwa wabunge, wengine wanateuliwa kuwa mawaziri, wengine wanateuliwa kuwa wakuu wa mikoa. Wewe unasubiri aibu ya mtu ifike mwakani. Aibu gani uliokuwa nayo? Ni mnyonge kiasi gani? Wewe ni dhaifu mno unayesubiri. Watu tunasubiri mwaka mpya, tuna jambo letu. Wewe unasubiri aibu ya mtu na unaingoja kwa hamu, na pengine umeitengeneza. Yule Mungu aliyefanya kazi kwa mikono yake mwenyewe akatoa jasho ili kuifunika Adamu, aibu ya Adamu na Hawa, Mungu atamtetea na huyo mtu unayesubiri aibu yake, wala haitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.